Ma yafalu man ajaza an qiraati al-Fatihati, tunaangalia yule ambaye aliyeshindwa kusoma surati al-Fatiha. Ukiangalia kama zinaingiliana kidogo, lakini hapa mbele kuna faida pia insha Allah. Man ajaza an qiraati al-Fatihati, yule ambaye atashindwa kuisoma suratul Fatiha, fa alayhi qiraatu sab'i ayatin, basi ni juu yake kusoma aya saba, min ghairiha, kinyume na hizo aya saba za surati al-Fatiha, in ahsanaha, ikiwa atakuwa ni mzuri wa kuzisoma hizo aya nyingine saba. Umeelewa nini hapo? Suratul Fatiha ina aya ngapi? Sabu ayat. Tuelewana vizuri? Kuna aya saba. Sasa ikiwa mathalan huyu mtu hajui kusoma Suratul Fatiha kabisa, lakini kuna sura ambayo amehifadhi ndani yake kuna aya ngapi? Saba. Pale mahala pa Suratul Fatiha anatakiwa asome zile aya saba ambazo anazijua vizuri, ili iwe ni badala ya Suratul Fatiha. Halo, mwanielewa vizuri hapa? Lakini hapa twamzungumzia mtu ambaye hajui kuisoma Suratul Fatiha. Sio wewe na mimi tunajua useme nilimsikia bwana akisema ya kwamba nina uwezo wa kusoma aya tofauti na Suratul Fatiha maadamu ni saba. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo anasema fa alayhi qira'atu sab'i ayati, ni juu yake asome aya saba, min ghairiha, kinyume na aya saba za Suratul Fatiha, in ahsanaha, ikiwa atakuwa ni mzuri anazijua vizuri hizo aya saba za sura nyingine. Fa in ajaza, na ikiwa mathalan atashindwa, hajui kusoma Suratul Fatiha, hakuna aya alizozihifadhi nyingine ambazo atazisoma badala ya Suratul Fatiha, inakujaje? Ata bi ayi dhikri, atasoma dhikri yoyote ambayo anayoijua. Tunafahamu dhikri. Dhikri maana yake nini? Ni adhkari, eh? Maana yake ni kumtaja Allah jalla fi ula. Atasoma dhikri yoyote. Wa hadha madhhabu Shafi'iyati, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i wal Hanabila na Ahmad bin Hanbal. Wakhtarahu Ibn Baz, pia amechagua kauli hii mwanachuoni Ibn Baz wa Ibn Uthaymin na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Muhtaji Lilhaitami, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 42, wa fi Kishafi al-Qina'i au wa fi Kashafi al-Qina'i lilBahuti, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 340, wa fi Fatawa Nuri ala Darbi libni Baz, kitabu nambari 8 ukurasa 234, wa fi Sharhi al-Mumti' libni Uthaymin, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 70. Nikijaribu kuwasukuma kwenye hivi vitabu ni zile akwali ambazo zimeungwa mkono na hawa maulama. Sasa anajaribu kukutajia kitabu chake alichounga mkono na nambari ya kitabu na ukurasa wa kile kitabu, ili kama we ni msomi ufanye nini? Ukaangalie shekhe, si maneno ambayo unayatoa kichwani. Kwa ufupi, al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan minas sunnati, kwanza ni kupitia mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. An Rifa'ata bin Rafi' radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Rifaa mtoto wa Rafi, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye. Ushahidi ndio huu hapa. Idha qumta ila salati, pindi unaposimama kwa ajili ya swala, fatawadda, jambo la kwanza unatakiwa ufanye nini? Utawadhe. Fatawadda, tawadha kama amaraka Allah, kama alivyokuamrisha nani? Allah jalla fi ula. Thumma qum fastaqbil alqiblata, Baada ya kutawadha, simama na uelekee kibla. Thumma kabbir, kisha piga takbiratul ihrami, Allahu akbar. Fa in kana ma'aka qur'anun faqra'ahu. Huyo ni Mtume anasema, ikiwa una sehemu ya Qur'ani basi isome hiyo Qur'ani. Alo, mwanielewa vizuri? Mtume hakutaja suratul Fatiha, alisema ikiwa una sehemu ya Qur'an basi isome hiyo Qur'an. Twamzungumzia mtu ambaye hajui kuisoma suratul Fatiha, sio wewe ambaye unaijua suratul Fatiha. Kwa hiyo Mtume anasema fa in kana ma'aka Qur'an, ikiwa una kitu katika Qur'ani faqra'ahu, isome hiyo Qur'an. Wa in lam yakun ma'aka Qur'an, na ikiwa hauna kitu ulichohifadhi kutokamana na Qur'an, fahmadillaha wa halilhu wa kabbirhu, basi wewe unachotakiwa useme nini? Alhamdulillahi wala ilaha wala ilaha wallahu akbar. Tumeelewana vizuri? Unatakiwa uyaseme hayo maneno, alhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar. Wewe sasa pale kwenye suratul Fatiha wewe unaleta hiyo dhikri. Halo, tuelewana? Si maneno yangu wala sio maneno ya sahaba, haya ni maneno ya Mtume mwenyewe Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Fa idha raka'ata, na pindi unaporukuu, farka, rukuu, hata tatmainna, mpaka upate utulivu katika kurukuu. Na hapa kuna mitihani, sio? Kuna mtu anaweza kulazimika kupata utulivu katika sala ya jamaa. Ikiwa imamu ametulia, basi na yeye amepata nini? Utulivu. Lakini mtu huyo ukimkuta anaswali pembeni peke yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekhe, mimi nashuhudia mtu ana rukuu, Allahu akbar, ameenda kwenye kurukuu, inna lillahi, yani ameenda kwenye kurukuu, washindwa ile dhikri subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kaisema saa ngapi? Mtu huyo huyo sami Allahu liman hamid hajanyooka shekhe, ile sami Allahu liman Allah, huyo ameenda shekhe. Sasa washindwa, hii ni swala ya aina gani? Tutamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje. Fa idha rakata, pindi unaporukuu, farka, rukuu, hata tatmainna, mpaka upate utulivu na umakini katika kurukuu. Thumma rfaa ra'sak, kisha enua kichwa chako kutoka sehemu ya kurukuu. Fa'tadil qaima, hakikisha umesimama sawa sawa. Yani maana yake ukitoka kwenye kurukuu ukija samia Allahu liman hamida, uhakikishe umesimama sawa sawa, yani uti wako wa mgongo umefanya nini? Umenyooka. Sio samia Allahu liman hamida Allahu akbar, twakukuta uko wapi? Uko chini shekhe. Huko tunasema ni kama mfano wa nani? Kalghurabi, ni kama mfano wa yule kunguru, tunadonadona mtama tu hapa. Thumma sjud, kisha sujudu. Fa'tadil sajidan, angalia, kisha sujudu, kisha kuwa sawa sawa kwenye kusujudu. Maana yake hata mgongo wako ikiwa umesujudu, unatakiwa ule mgongo huo umefanya nini? Umenyooka. Kuna baadhi ya watu hapa huwa wanaongeza chumvi katika kusujudu. Unamkuta mtu amekuwa mrefu ajabu. Sawa shekhe, wenzake wote wameishiria hapa, yeye yuko huku. Sasa unamtafuta huyu bwana ni vipi, mbona kawa mrefu kiasi hichi? Mimi najua hapo nitaambiwa shekhe anatakiwa ili tumbo lake na mapaja yasifanye nini, yasishikane, ndio nitaambiwa hivyo. Tumeelewana vizuri? Lakini shekhe, lau ukinyooka sawa sawa inavyotakiwa, kile kiasi ulichoelezwa, hata ilo tumbo pia linakuwa sawa.
Na wengine hapa huwa ni mtihani kabisa. Tutaona hatujafika huko kwenye kusujudu, lakini tutafika. Natoa kama faida shehe. Mtu anasujudu, nafasi ya kusujudu kaibeba yeye yote namna hii, mikono kaiweka hivi kama Hulk, namuita Hulk yule dude la mtu lile likitembea liko hivi. Sasa shekhe, mpaka wewe jirani ambaye wataka kusujudu pia wapata nini? Wapata shida. Huu unakuwa ni mtihani. Kwa hiyo anasema thumma sujud fa'tadil sajida, kisha sujudu na uhakikishe umekuwa sawa sawa kwenye kusujudu. Thumma rfa'a ra'sa, kisha inua kichwa chako kutoka kwenye kusujudu. Fa'tadil qa'ima, hakikisha wakati una qaida, afwan, fa'tadil qa'ida, hakikisha umenyoosha mgongo sawa sawa katika kukaa. Alo, mwanielewa? Huu mgongo pia ikiwa umetoka kwenye sijida umekaa, watakiwa ufanye nini? Huo umenyooka tu, sio umetoa kijongo namna hii. Mtoto mdogo lakini wamuona huku kuna kama kilima huko amekitoa. Watakiwa huo umenyooka ukikaa kwenye kile kikao kwa ufupi. Hata anasema hata takudhiya salataka, ufanye hivyo mpaka umalize swala yako. Fa idha fa'alta dhalik, ukilifanya hivyo, yani kama alivyoamrisha nani na kufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqad tammat salatuka, hakika ya swala yako imefanya nini? Imekamilika. Ina maana ukienda kinyume haijakamilika. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa in taqasta, na pindi utakapopunguza, min dhalika shay'an, kutokamana na hayo mafundisho yangu chochote, fa inna man taqasta min salati, basi hakika si vinginevyo umepunguza katika swala yako. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa alikuwa tunaangalia ushahidi wa mahala gani? Ikiwa una kitu sehemu ya Qur'an unatakiwa ufanye nini? Usome. Alo, mwanielewa vizuri? Lakini hapa hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 861, Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Sunani Tirmidhi kwa nambari 302. Thania, sababu ya pili, waliannahu rukunun min arkani salati, na hiyo Suratul Fatiha ni kwa sababu ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Fajaza an yuntaqala fihi inda al-ajzi ila badali, hapa ikawa imepasishwa ili mtu kuihama nguzo hiyo kwa sababu ya kushindwa kwake kutokuiweza nguzo hiyo, akafanya kitu ambacho ni badala ya hiyo nguzo. Yani zile aya ambazo sio Suratul Fatiha unapokuwa unazisoma zinasimama badala ya Suratul Fatiha. Alo, mwanielewa? Kalqiyami, hii ni kama mfano wa mtu kusimama katika swala ya faradh. Kusimama ni nini? Kusimama ni nini ya jamaa? Ni lazima, si ndio? Kusimama ni wajibu, ni lazima, sio sunna, sio? Alo, tuelewana vizuri? Sasa ikiwa mathalan huwezi kusimama, tuswali kaifa? Kaida, si ndio? Unaswali kwa kukaa. Ikiwa huwezi kukaa, mutajia, utalala ubavu. Tuelewana vizuri? Alo, mwanaelewa Kiswahili? Sasa hapa mfano anaotoa anasema ni kama mfano wa mtu kusimama. Ikiwa ameshindwa kusimama ataswali kukaa, kama hawezi kukaa ataswali kulala. Na vile vile ikiwa mtu nguzo hii ya Suratul Fatiha haiwezi, haijui, atatafuta aya nyingine zisimame mahala pa Suratul Fatiha kwa kule kushindwa kwake. Lakini ni mtu ambaye hajui, sio wewe unayejua. Wewe unayejua ukasoma aya nyingine badala ya Suratul Fatiha, Fasalatuka batila, swala yako haifai. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 3, ukurasa 374.